Tunafanya hivi kwa sababu tunatamani mabinti wengi sana waweze kushiriki hasa katika nyanja ya uongozi.
Tunafanya kazi kwa niaba ya kuisaidia serikali na sio mashirika ya kifaida.
Taasisi ya Mpakani Tunaweza Organization ni taasisi isiyo ya kiserikali isiyolenga kupata faida binafsi.
Sisi tunajenga urafiki na wale watoto ili wasije wakajiingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya.
Kwa majina naitwa Joseph Yohana Kilumile. Mimi ni katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali au NACONGO wilaya ya Ubungo. Kwa kifupi ni mtendaji wa kusimamia shughuli za NGO wilaya ya Ubungo. Na leo hapa tumekutana Sinza Lungu Hoteli kwenye kikao ambacho kinaitwa Annual General Meeting. Ni mkutano mkuu wa mwaka wa mashirika yasiyo ya kiserikali kwa wilaya ya Ubungo. Lengo la kikao hichi kwanza ni kufanya annual evaluation kwa maana ya kuweza kujua sasa tangu tumefanya activities kwa mwaka 2023 kuanzia tarehe 1 mpaka kufikia hapa, changamoto ni nini, mafanikio ni yapi, maoni yetu ni yapi, na kwa mwaka 2024 tunataka kwenda wapi kulingana na serikali yetu ya rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan na malengo yake ya mwaka. Sababu kama mashirika yetu kazi yake kubwa ni kuisaidia serikali kupunguza changamoto kwenye jamii, hivyo hivyo na sisi mashirika ya kijamii na Baraza la Taifa tuna jukumu moja la kuisaidia serikali kutimiza malengo yake. Hivyo leo ilikuwa ni kufanya assessment na evaluation, na tumejadili kwa upana zaidi changamoto kubwa ambalo inawakumba wa mashirika mengi kwa ukubwa zaidi ni kwenye swala la fandi, ni changamoto, lakini pia namna ya kutimiza miradi yake ni changamoto, lakini pia namna ya ushirikiano baina ya NGO na NGO ili kutimiza miradi yake kwenye jamii pia tumelijadili hilo. Lakini changamoto nyingine kubwa ambayo inakumba mashirika mengi ni kwenye upande wa mamlaka mapato TRA. Namba moja, hawa watu hizi mamlaka zimekuwa zinachukulia sisi kama makampuni, na naona leo hii ukitaka kuomba TIN number kama taasisi, hata kama unalipa kodi sehemu 50,000 umepewa tu, wanalazimisha wakuwekea hata 200,000. Umeona, hii pia ni changamoto ambayo ipo, na tunamuomba rais wetu mpendwa, tumekuwa tunalalamika mara kwa mara kwenye vikao hata vikubwa vya kitaifa kwamba TRA na NGO wanatuchukuliaje. Hata na changamoto nyingine ni kwenye swala la kuomba charitable status. Umeona, sisi tunafanya kazi kwa niaba ya kuisaidia serikali na sio mashirika ya kifaida, hatutengenezi faida. Kwa hiyo tuna haki ya kupewa charitable status, na sio mpaka tuombe tu, lakini kimsingi mamlaka mapato inatakiwa itengeneze sheria au taratibu wa kututambua kama nani profitable organization, wasitutengenezee mazingira magumu. Kwa lakini la pili tunaomba mama yetu mpendwa ni msikivu asaidie. Tunafahamu NGO zinafanya kazi na sio wengi wapendi kufanya kazi na sio wengi hawana uelewa wala ujuzi, lakini hata sauti yake ikiweza kufika kwenye makampuni. Tunafahamu makampuni na kipengele cha CSR ambacho kinawafanya wao watoe kwa jamii. Kama ikimpendeza mama sauti yake akashawishi akashauri haya makampuni yatengeneze partner NGO mbalimbali, kwa maana wakati wa kutengeneza miradi katika jamii yatumie taasisi ili taasisi iweze kuwa active katika kufanya kazi zake, itaweza kusaidia sana. Lakini wenyewe sasa hizi zimekuwa na zenyewe zinaonyesha taasisi ili kufanya shughuli. Kwa hiyo wito wetu kwa serikali ni kwamba kwa sababu serikali yetu ni sikivu, tuna hizo changamoto zetu kubwa, itengeneze mazingira mepesi na sisi kuwa funded na kutekeleza miradi yetu kwenye jamii. Na hilo ndio kubwa zaidi. Kwa hiyo tumeona kutokana na kwamba fandi nyingi hata za mashirika ya nje kupata imekuwa ni kazi tena, tumeshauriana, tumetengeneza umoja ambao utasaidia kwa pamoja kutokana na malengo ya taasisi husika yanafanana na taasisi nyingine, waweze kushirikiana kwa pamoja, kuungana kufanya project kama taasisi 4 5 ili kupunguza changamoto kwenye jamii husika katika maeneo ambayo yanazunguka. Kwa hiyo mimi ni hayo tu, nashukuru sana.
Jina langu naitwa Asia Alifu Omar, ni natokea Mpakani Tunaweza Organization, ni muasisi wa taasisi ya Mpakani Tunaweza Organization. Taasisi ya Mpakani Organization au taasisi ya Mpakani Tunaweza Organization ni taasisi isiyo ya kiserikali isiyolenga kupata faida binafsi, inayosaidia jamii, iliyoanzishwa mwaka 2017. Lengo la kuanzishwa la taasisi hii ni kuwasaidia jamii kwa ujumla, hasa hasa wanawake, vijana pamoja na watoto Kwenye kutokomeza umaskini. Mfano, wanawake wanaoishi pembezoni, wanatengwa na jamii, wasioifikia fursa, lakini tunatambua taasisi nyingi zisizo za kiserikali zinaweza kwenda kuibua na kushirikiana na serikali yetu kwa namna moja au nyingine kutatua umaskini. Mfano, vijana tunaunda majukwaa ya vijana pamoja na kuunganisha na serikali. Kwenye majukwaa hayo wanapata fursa za kwenye zile 442 zinazoundwa. 442 zile zinawasaidia, kwa mfano kama wanawake zinawasaidia kwa mambo ya ujasiriamali, kutengeneza biashara yao kwa ukomavu, vijana kuendeleza biashara zao, lakini pia kwa upande wa watu wenye mahitaji maalum, badala ya kuomba barabarani, lakini serikali yetu inaweza kuwatambua na kuwathamini zaidi kwa kuwatengea kila mwaka, na ili linalofanya sana mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunajua ni mama imara na ni mama sikivu, anawasikia wale wenye vilio vya juu na vilio vya chini, lakini vile vile kuona namna gani wanaweza kufikiwa wote kwa gharama ile ambayo inatengwa kila mwaka. Kwa leo taasisi za kiserikali zisizo za kiserikali kwa kupitia NACONGO mkoa wa Dar es Salaam tumekutana leo na kuona namna gani tunadiskasi kama taasisi za kiraia na namna gani tunaweza tukaisaidia serikali kwa nguvu moja na kuona namna gani changamoto zinaweza zikaisha za kijamii. Tunajua kwamba serikali yetu bado kuna vitu vingi inavifanya kwa ajili ya kuisaidia jamii, lakini tunaomba isaidie pia asasi za kiraia kwenda kuwainua na kuona namna gani wanaweza wakawa wanajenga uwezo mkubwa kwa jamii na kuona namna gani wanaweza kutokomeza umaskini kwa kutumia rasilimali zilizopo. Lakini leo tumezungumza vitu vingi kama asasi za kiraia. Tumekutana leo hapa na kuona namna gani tunaweza tukawa mchango zaidi ya hichi ambacho tunachokifanya, kuwa na mchango mzuri zaidi kwa taifa letu, lakini pia kwenye ngazi za halmashauri, ngazi za kata na mtaa, kuwajengea uwezo wanawake pamoja na vijana, hasa hasa pia kwenye mambo ya ukatili wa kijinsia imekuwa imekithiri sana. Mambo ya ukatili wa kijinsia imekuwa ni mkubwa, lakini tunaomba serikali yetu pamoja na viongozi wetu kwenye ngazi za chini mpaka ya juu kuona namna gani wanaweza kutushika mkono kama asasi za kiraia kutokomeza haya mambo ya ukatili wa kijinsia, kwa sababu ukatili wa kijinsia ndio unaoleta umaskini unaokithiri. Manake mama anatelekezwa na watoto lakini hajui pa kwenda. Lakini mama huyu huyu anatelekezwa na watoto, alikuwa na mali amechuma na mume wake, anakuwa omba omba. Kwa hiyo hii 442 inayotengwa na serikali inamsaidia sana mama na mtoto pamoja na kijana, lakini ni wale wale ambao wamefanyiwa ukatili wa kijinsia. Kwa sisi kama asasi za kiraia, nadhani ni serikali yetu kutusapoti na kuona namna gani tunakuwa tuna mchango mkubwa na kuona namna gani tunatokomeza umaskini kwa kutumia rasilimali zilizopo za taifa letu na zile ambazo zinatengwa na serikali yetu. Niwashukuru sana. Asante.
Kwa majina naitwa Sweetbert Bruno, ni mkurugenzi wa NGO inaitwa Dapsoita. Ni lengo letu sisi ni kusaidia serikali kwa ajili ya kupiga vita dawa za kulevya, hasa upande wa elimu. Ndio. Sasa tulikuwa na mkutano hapa kwa ajili ya maunganiko ya NGO kuangalia namna gani tunaweza tukasaidiana ili kufikisha lengo, kutimiza malengo yetu tulionayo. Kwa upande wangu, upande wa dawa za kulevya, tumeona ni kwamba elimu ya vita juu ya dawa za kulevya ni nzuri na ina nguvu sana, sawasawa na upambanaji na upiganaji kwa njia ya bunduki na silaha. Lakini tunajua kwamba mtoto ukimwelimisha akiwa mdogo, haya mateso na hii nguvu serikali wanaoitumia kwa kukamata dawa na kutafuta wale watu ambao wanawauzia nini, tutakuwa tumeisaidia serikali, hawatatumia nguvu nyingi, kwa sababu tunatumia pesa nyingi sana na bado tatizo linaendelea. Na sisi tunajenga urafiki na wale watoto ili wasije wakajiingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Maana wako watu wengine wanaingia, watoto wengine wanaingia kule kwenye matumizi ya dawa za kulevya, hawapendi, anavyoambiwa ni vizuri, anatumia, anakuta kule kuna hatari zaidi. Kwa hiyo tunatengeneza urafiki na watoto, tunawakusanya, tunawafundisha, tunatoa ushuhuda kwa wale wengine ambao wameathirika, ili mradi tu tuweze kuwaonyesha wale wengine wasiingie, ili kutimiza lengo letu la kupiga vita dawa za kulevya.
Mimi naitwa Mary Kiria, ni mkurugenzi na mwanzilishi wa taasisi ya Ladies of Value, ama kwa Kiswahili tunasema mabinti wa thamani. Ni taasisi ambayo inaishia kuwasaidia mabinti hasa katika nyanja ya uongozi, lakini pia nyanja ya mambo ya uchumi, kwa maana ya elimu ya uchumi na ujasiriamali. Na kwa nini tunafanya hivi? Kwa sababu tunatamani mabinti wengi sana waweze kushiriki hasa katika nyanja ya uongozi, Mwakani tuna uchaguzi mwaka 2024. Tunatamani awareness ya watoto wa kike kuweza kushiriki kwa ukamilifu sana katika masuala ya uongozi. Lakini sio tu masuala ya uongozi, lakini pia masuala ya kiuchumi, lakini pia na kiujasiriamali. Tunatamani pia Mheshimiwa Rais anatuonyesha mfano katika nyanja ya kiuongozi kwa maana ya kisiasa. Tunatamani tuwe na wanawake wengi ambao wanakuwa katika nyanja ya kisiasa, kwa maana ya baada ya Mheshimiwa Rais tunatamani wawepo wanawake ambao wanaweza wakashika nyadhifa kubwa kama hizo makamu wa rais na nafasi ya urais. Lakini si tu hivyo, tunawasaidia wanawake kwa maana ya si tu katika nyanja ya kisiasa. Tukizungumzia uongozi hatuzungumzii tu siasa, tunazungumzia pia nyanja mbalimbali katika mabiashara na katika sekta mbalimbali, wanawake kuwa katika zile nafasi za juu na wao kuweza ushiriki wao kuweza kuonekana. Lakini pia tumekuwa na swala la pia la kiuchumi. Kwa maana tumeona saizi kuna mambo ya unyanyasaji, ukatili, lakini tunaamini kwamba chanzo mojawapo ambacho kinasababisha ukatili hasa kwa wanawake ni swala la kiuchumi. Wanawake kuwa tegemezi kwa wanaume zao, wanakuwa mwanaume anakuwa na mzigo mkubwa sana kuliko mwanamke kwa katika kuprovide katika familia. Kwa hiyo tunaamini mwanamke pia akiwa vizuri katika masuala ya kiuchumi, basi anaweza akasaidia familia yake na jamii yake kiujumla. Kwa sababu tunaamini katika jamii zetu wote tunaamini kwamba kila mwanaume anatamani kuweza kupata mwanamke ambaye ni mzuri, mke mwema, tunaamini katika maandiko, lakini pia mke ambaye ni msaidizi tunaamini anaweza akawa na nguvu kwa maana ya kiuchumi kuweza kusaidia familia yake. Pindi ambapo mume wake anakuwa hana kipato, anaweza pia akalipia ada. Tunaenda Januari sasa hivi. Mwanaume inawezekana hana ada. Sasa katika nafasi ile mwanamke anaweza akachukua nafasi ile akalipa ada. Kwa hiyo ndio maana asili ya msaidizi. Sasa leo tulikuwa na mkutano hapa wa taasisi zisizo za kiserikali kwa maana kuangalia tathmini jinsi gani ambavyo tunaweza kusaidia serikali kwa maana kutoa elimu katika nyanja mbalimbali kulingana na taasisi ambayo mtu anaifanyia kazi. Kwa maana hatuwezi kuachia mzigo peke yake serikali. Tunaamini serikali kushirikiana na taasisi au asasi zisizo za kiserikali, basi tunaweza tukatengeneza jamii ambayo ni nzuri, lakini pia jamii ambayo ile ambayo tunatamani kuweza kuwa nayo. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.